Ben-Hadadi wanajeshi hawajui wafanye nini, wako chini ya amri ya adui. Kwambia kuleni chakula, wewe utakataa? Maana ukikataa unauawa hapo hapo. Wakaanza kula, wakaweka chakula, wakaweka chakula, wamemaliza wakasema sasa na tunataka tuwarudishe kwa bwana wenu. Mrudi kwenu. Tulifikiri tunataka kufa, kumbe ndio tunapona. Wakaenda mbio mbio, wakaenda kufika kwa Ben-Hadad, wakamwambia mzee, tulichokiona hakijawahi tokea. Vipi? Akasema we, yule jamaa kumbe ni mtu wa Mungu, ametushika sisi tu, badala ya kushika mateka sisi tukashikwa mateka. Haleluya! Jamani, badala ya sisi kushikwa sisi tushike. Maana Mungu ametupa uwezo katika neno. Maana tunavyoona sivyo Mungu anavyoona. Hata kama waje maadui, tujue ya kwamba maadui wasimame, walio upande wetu ni wengi kuliko wao. Maana nini kinatufanya hivyo? Namna ya kuona. Kuna mwingine anaona ya kwamba mimi maisha yangu ni wa hivi hivi tu, na utakuwa wa hivyo hivyo. Ajionavyo mtu moyoni ndivyo atakavyokuwa. Nimejifunza katika maisha.